Mzuri ambao nataka uweze kusikia ni nguvu au uwezo wa kuanza na kumaliza. UWEZO wa kuanza na kumaliza. Na hii ni kanuni ya muhimu sana uweze kufahamu. Siongelei tu kuanza, lakini naongea kumaliza, kwa sababu utukufu wa kuanza upo kwenye kumaliza, na ndio maana si kila aliyeanza amemaliza. Lakini sasa ndani ya Mungu ambaye tumemwamini, Mungu ambaye anakaa pamoja na sisi, ameachilia utukufu wa kuanza na kumaliza. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anaitambulisha anasema, mimi ni ALPHA na OMEGA, mimi ni mwanzo na mwisho, ni aliyeanza, aliyekuwako, aliyeko na atakaendelea kuwako. Maana yake Mungu anajua hatuwezi kumuona katika viwango vya utukufu wake kama atabaki kuwa ALPHA, lakini lazima asimame na ajidhihirishe kwetu kama ALPHA na OMEGA. Na ndio maana 46 mstari wa 10 Mungu anasema, mimi ni Bwana nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Yaani maana yake Mungu ameutengeneza mwisho tangu mwanzoni, kwa sababu kuna utukufu wa kuwa na mwisho ulichokianza. Watu wengi sana wameweza kuanza lakini sio kumaliza. Tunamtazama Mungu, nataka ujue kwa nini tunamwangalia Mungu aliye ALPHA na OMEGA. Kwa nini tunakaa katika yeye? Kwa nini ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uwetu? Sio kwamba tukiwa hapo hatutajiona, lakini hatutauona mwisho. Yeye peke yake ndo ametuwekea mwisho ulio mwema. Ameweka nguvu ya kuanza na kumaliza. Tunapoongelea kuanza na kumaliza, maana yake ni utukufu wa mwanzo uko kwenye mwisho. Kwa hiyo mwisho ni utukufu wa mwanzo. Omega is the glory of Alpha. Mwisho unaonyesha mwanzo ulioanza una utukufu kiasi gani. Kwenye maisha ya kiroho, katika neno la Mungu, hatuangalii tu namna ya kuanza, tunaangalia namna ya kumaliza. Mtu aliyeamini, mtoto wa Mungu, lazima afahamu Kristo, lazima ajue. Sisi hatuangalii tu utukufu wa kuanza, tunaangalia kumaliza, kwa sababu kuna watu ambao walianza kwa kushangiliwa lakini wakamaliza kwa kuzomewa. Kuna watu ambao walianza kwa kusifiwa lakini walimaliza kwa kudharauliwa. Maana yake ni lazima ujue unaanza vipi na unamaliza vipi. Mungu hajatupa tu kuanza, Mungu ametupa kuanza na kumaliza. Ndio maana yeye ni ALPHA na OMEGA. Kwa kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa pili anasema tukimtazama yeye Yesu Kristo mwenye kuanzisha na kuitimiliza imani yetu. Jesus Christ is the author and finisher of our faith. Maana yake imani tuliyoko nayo iko kwenye msingi wa mwanzo na kumaliza. Huwezi kukaa kwenye imani bila kujua kwamba kwenye imani kuna nguvu ya kuanza na kumaliza. Maana yake ni hivi, kuna watu wako kwenye imani wanaweza wakaanza vizuri, wakaokoka vizuri, lakini wakamaliza vibaya. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na kufuata mafundisho ya mashetani. Kwa nini anasema watajitenga na imani? Maana yake tayari walikuwa na imani, walianza lakini hawakumaliza. Na ndio maana Paulo mtume akasema imani nimeilinda, nimevipiga vita vizuri vya imani. Anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana yake kumbe mtu aliyeamini, mtu anayefanya kazi ya Mungu, mtu anayetembea na Mungu ni lazima afike mahali aseme mwendo nimeumaliza. Sio mwendo nimeuacha, nimeumaliza. I have reached to an end. Nimeufikia mwisho aliyokusudia Mungu. Alafu pia vile vile aseme kwamba imani nimeilinda. Yaani maana yake nilipoanza na imani, nimemaliza na imani. Na huo ndio utukufu ambao tunataka kuona kwa watoto wa Mungu. Ndio kazi ambayo Kristo anatenda ndani yetu. Ndio kazi ambayo Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yetu, ya kwamba kuanza kwetu kusiwe mwisho. Ndio maana Yesu akasema huyu Roho Mtakatifu atakaa nanyi milele, atakaa ndani yetu. Kwa nini anakaa milele? Milele maana yake pasipo mwisho. Sasa mwisho tunaozungumzia maana yake hakutakuwa na ukomo katika dunia hii, lakini tutakwenda naye hata rahani mwake Bwana mbinguni, tukifurahia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anadhihirisha ile nguvu ya kumaliza katika utukufu na Mungu. Unahitaji nguvu ya kuanza na kumaliza. Tunaposema kuanza na kumaliza ni kuonyesha kwamba kuna utofauti wa mwanzo na mwisho. Unaweza ukauona mwanzo lakini usione mwisho. Kuna tofauti ya kuzaliwa na kuendelea kuishi. Ndio maana kuna aliyezaliwa akafa, Kuna tofauti ya kuwa na mimba na kuzaa. Ndio maana kuna waliopata mimba zikaharibika. Unapopata nguvu ya kuanza na kumaliza, maana yake unapata mimba haiharibiki, unazaa. Maana yake unazaa, mtoto hafi, anaishi, anakuwa. Unapokuwa na nguvu ya kuanza na kumaliza, maana yake sio tu unaonekana mwanzoni, lakini utaonekana mwishoni. Na sifa mojawapo nataka ufahamu, mwishoni ndo kuna kuvikwa taji, mwishoni ndo kuna utukufu. Kwa nini nasema kuna utukufu mwishoni? Kwa sababu mwishoni kuna kuvikwa taji. Ndio maana Yesu anasema yeye atakayevumilia mpaka mwisho atavikwa taji, nitampa. Maana yake kuna vitu huwezi kupewa kama hujafika mwisho. Ni kama watu wanaokimbia mbio marathon, wanaoshindana kukimbia, hakuna kupumzika, wanaenda na yule atakayefika mwisho ndo atavikwa taji. Inawezekana wakianza kukimbia mtu A akaanza kuonekana ndo wa kwanza, lakini mwishoni mtu B ndo akawa wa kwanza kumaliza akavikwa taji. Lazima uangalie sana ulivyoanza, usije ukaridhika tu na ulivyoanza. Inawezekana umeanza katika sura nzuri, umeanza katika mwanga, lakini angalia usije ukamaliza katika giza. Na unamaliza vipi katika nuru ulioanza nayo? Ni kwa kushikamana na Kristo ambaye ni mwenye kuanzisha na kuitimiliza imani yetu. Yeye ana nguvu ya kuanza na ana nguvu ya kumaliza. Paulo akasema yeye alianzisha kazi mioyoni mwetu ndiye atakayetimiliza. Maana yake iwe ni kazi ya huduma, iwe ni maisha yote ambayo Mungu amekufanya kutimiza kusudi lake, kuna nguvu ya kuweza kukamilisha kile ambacho Mungu amekupa kukifanya. Glory to God. Merikatakadabares. Anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Watu wanaoshindana mbio hawapewi taji katikati. Mbio hazina mapumziko. Wale wanaokimbia marathon hakuna kupumzika, tupumzike kwanza alafu ndo tuanze kukimbia. Wanakimbia mpaka anapatikana mshindi. Wokovu ni kama race, wokovu ni kama marathon. Watu wanakimbia, hakuna kupumzika, kwa sababu taji yetu ipo ambayo tutavikwa taji tunapofikia mwisho, na Mungu anataka tufikie mwisho mwema. Na ili kuweza kufikia mwisho mwema, lazima ujue unakaa katika nguvu ya kuanza na kumaliza. Mtoto wa Mungu hajapewa tu kuanza, amepewa kuanza na kumaliza. Maana yake lazima ujue ninapoanza lazima niwe nguvu ya kumalizia, kwa sababu nguvu ya kuanza ni tofauti na nguvu ya kumalizia. Pumzi ya kuanza ni tofauti na pumzi ya kumalizia. Mtu anapokimbia mbio, ile pumzi aliyoitumia kuanza kukimbia ni tofauti na pumzi anayokuwa nayo wakati akimaliza. Anaanza taratibu, lakini anamaliza akiwa na hema, anatoka jasho. Lazima ufahamu kwamba katika wokovu tuko kwenye mbio ambazo hazina mapumziko mpaka utakapofikia mwisho wa kupewa medali. Paulo mtume anasema ninakaza mwendo niifikie medi ya thawabu. Maana yake kumbe there is a golden reward, lakini hauwezi kuifikia mpaka umefika mwisho. Kuna utukufu tunataka kuona kwenye kanisa katika siku za mwisho. Kuna mtembeo wa nguvu za mtu anataka kuona. Lazima tuone tuna nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Hata kuwa watu ambao tutasema niliokokaga, nilikuwaga naimba, nilikuwaga mtakatifu, nilikuwaga nahubiri neno, walikuwaga. Hatutaki kuwa na historia alafu wakati huo tukiangaliwa hatufananii historia ya mambo mazuri. Ili historia yako inapoanza kuandikwa iandikwe nzuri mwanzoni na iandikwe nzuri mwishoni, ni lazima una nguvu ya kuanza na kumaliza. Biblia inaonyesha unaweza ukaanza lakini usimalize, na ndio maana kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 28 Yesu akaongea maneno ya hekima akasema, ni yupi kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara hata kaa chini alafu akapiga hesabu? Kwa nini? Asije akaishia njiani na watu wakasema alikuwa hana nguvu ya kumalizia. Yesu anasema hivi, anaonyesha kwamba unapoanza hakikisha unaona nguvu ya kumalizia, kwa sababu kuna watu unapoanza hutawaona, lakini wao wanakuona, wanasubiri uishie njiani, waseme tulisema, alisemaga ameokoka, mbona ameanguka, mbona amerudi nyuma, mbona aendelei tena? Lakini Yesu anasema ukae, upige mahesabu, upime gharama kwamba nimeanza na nitafika mwisho, nitamaliza, sitaishia njiani. Na hiyo nguvu ametupa kwa Roho Mtakatifu. Ndani yetu yuko Mungu aliyetupa nguvu ya kuanza na kumaliza. Tunapiga mahesabu ya namna ambavyo tunatembea na wokovu tulionao na kazi tulionayo na kusudi tulionalo la Baba na Mungu anayetenda kazi ndani yetu, tukiamini kwamba ametupa neema na uwezo wa kumaliza. Unahitaji chakula cha kukupa nguvu ya kuweza kuanza na kumaliza kile ambacho Mungu amekupa.